Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho itakayowakutanisha miamba ya hapa nchini Simba dhidi ya Yanga. Kila klabu imeweka wazi wachezaji ambao wanakwenda kukosekana mechi ya siku ya kesho. Hapa nina orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia kuna video nyingine nimeiposti, utaenda pia kuitazama ni wachezaji gani wa Yanga ambao wanakwenda kukosekana siku ya kesho. Hii hapa ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana siku ya kesho kwa upande wa Simba. Gadiel Michael ametajwa kwamba ni mchezaji ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho baada ya kocha mwenyewe Pablo Franco kumweka kando beki huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu pia ana majeraha ambayo yamemweka nje kwa muda mrefu, lakini sasa hivi bado anaendelea kufanya mazoezi mepesi ili aweze kurejea kwa upande wa kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ametajwa kwamba ana asilimia 50 ya 50 kwenda kukosekana au kucheza mchezo huo ni Shomari Kapombe, beki wa pembeni kulia. Tunafahamu pia uimara wake na ubora wake, hivyo anahitajika zaidi kwa upande wa Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na bwana mdogo Jameson Mwinuke ambaye kwa upande wake ajawa mchezaji ambaye anapata nafasi ya mara kwa mara, hivyo anakwenda kukosekana. Abdul Samadi, usajili huu ambao ulifanyika ndani ya Simba wakimsajili mchezaji huyu kutokea klabu ya Kagera Sugar, hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, hivyo anakwenda kukosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo ni Chris Mugalu, mshambuliaji ambaye yupo vizuri, ana uwezo wa hali ya juu. Tunafahamu kwamba ana vitu vingi ambavyo alivyo navyo, huenda pia wana Simba wakawa wana miss hivi sasa kutokana na kuonekana kama hivi bado mbele wanahitaji mtu ambaye analenga lango zaidi. Huenda pia Mugalu akirejea ikawa ni nafasi yake pia kuonyesha makali, hivyo atakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusufu Muhilu. Yusufu Muhilu tunafahamu pia ubora wake tangu anatoka ndani ya Kagera Sugar, lakini tangu aingie ndani ya Simba imekuwa ni ngumu kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hao ni wachezaji ambao wanakwenda kukosekana. Nirejee Gadiel Michael, Shomari Kapombe 50 kwa 50, Tadeo Lwanga anakwenda kukosekana, Jameson Mwinuke, Abdul Samad, Chris Mugalu pamoja na Yusufu Muhilu. Hao ni wachezaji ambao wanakwenda kukosekana. Lakini Aishi Manula, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Joash Onyango, Henock Inonga, Sadio Kanouté na wachezaji wengine wengi siku ya kesho watakuwepo kwa ajili ya kusaka pointi tatu. Lakini pia kwa aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwa upande wa Simba, unadhani Simba itapata tabu kwenye mchezo wa siku ya kesho? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.